Tumekuwa tukizungumza juu ya somo la maombi. Zaidi tulikuwa tukizungumza kuhusu kanisa lenye mguso, na Jumapili kwa wale waliokuwa ibada ya Kiingereza, kwa sehemu nilianza kuzungumza somo la maombi. Wakati nazungumza Jumapili, kuna sehemu sikuigusa na ndo natamani niendelee nayo, na inasema nataka kuonyesha consequences. Consequences ni kama athari za kutokuomba, za kanisa lisipoomba, athari za kanisa lisiloomba. Na nikiongelea kanisa, kumbuka kibiblia kanisa ni mkusanyiko, lakini kanisa ni mtu mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naongelea wewe, lakini naongelea sisi kama jumuiya. Haleluya. Na ambapo nimeisema kwa ufupi kwamba when the church gets comfortable. Yaani ukimwona kanisa aliombi limefika mahali lime get comfortable. Bwana Yesu asifiwe. Na limeridhika. Kanisa linaridhika, na nitawaonyesha hata kwenye Biblia pale mambo yanapoenda sawa. Tulitaka kufanya kwa mfano annual conference, na annual conference imeisha, kanisa linaona tumemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kanisa limejaa labda viti na watu wamejaa, kanisa linafika mahali linaona sisi ndo tunaohubiri hapa mjini. Limefikisha watu 3,000 au watu 1,000, linaona tumeshaifanya kazi ya Mungu, tunaomba nini tena? Bwana Yesu asifiwe. Na hata tulikuwa tunaomba, kuna ile nguvu ambayo tulikuwa nayo mwanzoni ambayo inakuwa kwamba kwa sababu mambo yanaonekana kama yanakwenda, shetani analeta hali ya kuridhika ndani kwamba tumefika, tunaenda, si unaona hata matokeo haya. Lakini lengo la kanisa tangu awali ilikuwa ni kuifikia dunia, misho ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Sio kufikia tu Moshi, ilikuwa ni kufikia misho ya dunia. Kweli walianza Yerusalem, lakini walipaswa kwenda Yudea. Wakitoka Yudea walipaswa kwenda Samaria. Wakitoka Samaria walipaswa kwenda misho ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo hii tunaona kwamba na kuna prophecy, kuna unabii kwamba mataifa ya Afrika ndio atakao kuwa anaenda kupeleka injili sasa hadi nchi za nje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tukitafuta injili ile ya halisi ambao haijachakachuliwa inapatikana Afrika sasa hivi kuliko nchi nyingine zozote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona kwamba bado kanisa tumerelax, kwa sababu tukiangalia nchi, mataifa ya nje tunafikiria misaada. Tukiangalia mataifa ya nje tunaona kama yameendelea na hayahitaji msaada wowote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ule ubora wa injili umebaki Afrika. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hii kanisa limerizika na mazingira ambayo tuko nayo. Baba tukiwa darasani, nadhani tulikuwa tunafanya diploma, alituambia kuhusu kuna watu fulani ambao wanafanya ile survey ya kujua Wakristo ni wangapi. Sikumbuki, wana website kabisa, ambao Joshua Generation, ambao wanasema bara linaweza likaonekana lina watu wengi ambao ni Wakristo, lakini kimsingi waliookoka ni wachache sana. Kwa hiyo kanisa tukiona watu wanaenda tu kanisani, watu wanaabudu, tunadhani kichwani mwetu kwamba watu wamefanya nini? Wameokoka. Hata kwenye makanisa ya Kipentekoste mara nyingi unakuta hata mtu akimaliza kuhubiri anashindwa kuita watu kuokoka, kwa sababu ana imagine kwamba watu wameshaokoka. Yuko hapa MTBC ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa sababu hiyo shetani ameileta huu kama ubumbuazi ambao anatupiga, tu relax tuone kama tumeshafika. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie jirani yako mwambie bado hatujafika. Mwambie kwanza ndo kumekucha. Haleluya. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume pamoja nami. Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza. Sura ya 12 mstari kuanzia ule wa kwanza, nitasoma mpaka wa 5 alafu tutaendelea huko na mistari mingine. Biblia inasema panapo majira yale yale Herode mfalme akanyoosha mikono yake awatende mabaya baadhi ya watu wa nini? Wa kanisa. Baadhi ya watu wa kanisa. Hawapigwagi watu wote, baadhi.
Na nitaonyesha hapo mbele kwamba hao baadhi wanaopigwa ni wale ambao wanaonekana wana moto wa kuwasha mioto mingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona hapa anasema akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, akafanikiwa. Kanisa bado liko katika utulivu, tunakuwa, tunaongezeka, watu wameuza vitu wameleta kwenye miguu ya mitume, hamna mtu mwenye uhitaji kanisani. Kwa hiyo wamerelax. Akaguswa kwanza Yakobo, akaendelea akasema, na akaona ya kuwa inawapendeza Wayahudi. Kwa hiyo alikuwa anakifanya hichi kitendo kwa sababu Wayahudi walikuwa wana enjoy. Hakuwa anafanya kwa nia nyingine, kwamba kuna watu walikuwa wanampigia makofi, yes, yes, amewaua, yes, yes. Kwa hiyo akaenda tena kunyoosha mkono tena kumchukua Petro. Sasa kanisa likashtuka, amefikiwa na Petro. Ndio kanisa utaona litakachoanza kufanya. Anasema alipokwisha kumkamata akamweka, kumkamata haikuwa shida, lakini alipoanza kumshika na kumweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Kwa kanisa lilikuwa lina maombi ndiyo, lakini yalikuwa hayana juhudi mpaka anakuja kushikwa Petro. Ndio kanisa linaanza kushtuka kwamba tunatakiwa tuombe. Kwa nini? Kwa juhudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani naomba unielewe, najua unaomba, lakini kuna maombi ya juhudi. Kuna maombi ya nini? Ya juhudi. Yale maombi ya asubuhi, umeamka, Baba nakushukuru nimeamka salama asubuhi ya leo, linda watoto wangu, linda chakula takachokula napoenda ofisini na kurudi nirudi salama. Hayo sio maombi ya juhudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lilipoanza kuona kwamba kuna mambo yanaendelea, na ndio hichi nachoomba kwa ajili yetu sisi kama kanisa, isifike mahali mpaka Mungu akaruhusu mtu ajue aguswe ndio tuanze kushtuka kwamba tunatakiwa tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nitawaonyesha tunavyoendelea kusoma utanielewa. Mungu hana shida kuleta matatizo na kusukuma vitu vitakavyokusababisha wewe uombe. Kanisa la kwanza lilipotulia ambapo alikwenda, alimuinua nani? Petro, nani? Sauli ambaye baadaye akaja kuwa Paulo. Akafanya nini? Akalitesa kanisa. Lakini lengo la Mungu ilikuwa ni kwamba nimewaambia muifikie Yudea, mmekaa Yerusalemu muda mrefu, mmerizika. Sasa inabidi niwatoe. Nafanyaje? Naleta mtesi awaue. Mpango wa Mungu madhubuti. Tumeona juzi Jumapili kwenye English service, kwenye ibada ya Kiingereza kwamba Biblia inasema kwamba Yuda Iskarioti ilikuwa ni sehemu ya huduma kwa Yesu. Kwamba ile ya kumuuza na mpaka Yesu anaenda kusulubiwa ilikuwa ni huduma ya Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kwenye haya maisha tusipokuwa makini tukaanza kuamka mapema. Ndio maana Biblia inasema jiangalie wewe ambaye umefanya nini? Umesimama. Usije ukafanya nini? Kaanguka. Kile kipindi unadhani kwamba mambo ni shwari, Biblia inasema sio shwari kama unavyofikiria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunatakiwa tuanze kujiandaa kuanzia sasa. Na changamoto ya wanadamu ni kwamba mpaka vitu vibaya vitokee ndio tunachangamka na kuamka. Utaangalia wanafunzi ambao wako vioni hawajiandai mpaka zimebaki wiki mbili au mwezi kuelekea kwenye chumba cha mtihani. Akati alikuwa kila siku jioni ana nafasi ya kupitia daftari lake tu vizuri. Alafu mwisho wa siku halali, anaumwa na kichwa, anashindwa kukumbuka, anachanganyikiwa akiingia chumba cha mtihani. Kwa sababu gani? Kwa sababu anasubiri dakika za mwisho ndo afanye maandalizi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Wakristo tumekuwa hivyo kwa muda mrefu. Na nyakati ambazo tupo sasa ni nyakati za vita. Kwa sababu adui anajua kile ambacho kinaenda kutokea. Sasa tusipokuwa makini tukaanza kuinuka kama kanisa na kuomba, ndipo tunakuja kuona vitu kama hivi vinaanza kuinuka. Haleluya. Nitawaonyesha, naambia pastor, umejuaje kwamba walikuwa wametulia kwa muda mrefu? Nitakuonyesha kitabu cha, turudi nyuma, sura ya nyuma, sura ya 11. Nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 11 nikuonyeshe namna ambavyo walirelax. Sema basi mitume, tuko kwenye Matendo ya Mitume 11 mstari wa kwanza na mpaka wa 11. Basi mitume na ndugu Waliokuwako katika Uyahudi wakapata habari ya kwamba watu wa mataifa nao wamelipokea neno la Mungu. Na Petro alipopanda kwenda Yerusalemu, wale walio watohara wakashindana naye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa ni Wayahudi, watu ambao wao walikuwa wanajijua kwamba kutokea kwetu ndio Kristo amezaliwa, nani injili inatakiwa ihubiriwe kwetu tu, haitakiwi kwenda sehemu nyingine. Hawa wakaja wakamfuata, wakasema uliingia kwa watu wasiotahiriwa ukakaa nao. Bwana Yesu asifiwe. Petro akaanza kuwaeleza kwa taratibu akisema, na alikuwa katika mji wa Yafa nikiomba, roho yangu ikazimia, nikaona maono, chombo kikishuka kama nguo kubwa inatelemshwa kutoka mbinguni kwa pembe zake nne, kikanifikilia. Nikazitazama sana, nikakifikiri, nikaona wanyama wa nchi wenye miguu minne. Sasa hapa anaendelea kuelezea kwamba kuna wanyama kwenye Agano la Kale walikuwa wanaelezwa kwamba ni wanyama hawapaswi kuliwa. Lakini sasa Bwana anapotaka kuzungumza naye anamtuma kwa mtu ambaye tayari huyo mtu Mungu amemtokea, anamwambia sadaka zako na sala zako zimepokea, lakini nitakuletea mtu atakaye kuhubiria neno. Na sitaki kurudi huko kwa sababu alikuwa lengo langu, lakini Mungu anatuma malaika kwa Kornelio, anamwambia nimesikia maombi yako na sadaka zako, lakini kwenye swala la kuhubiri malaika hakuweza kumhubiria. Ilibidi aende kaguse Petro ndo aje amhubirie. Maana yake mpaka tufike mahali sisi kanisa tuamue kwenda, hakutakuwa na injili itakayohubiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Si malaika angemhubiria, angamwambia kanituma uokoke siku ya leo, sema Bwana Yesu hivi na hivi. Hakusema vyote, akasema kuna mtu atakuja akuhubirie injili. Na kwa sababu sasa kanisa lilikuwa aliombi kwa bidii, kinachotokea sasa hivi inabidi malaika aje kumuamsha Petro, kumuelezea, kwa sababu kitu kilichotokea ni kwamba wakahama kutoka kuwa kanisa, wakahama ikawa dini. Dini inasemaje? Dini inasema watu hawa hawastahili kufikiwa. Mtu wa staili hii sio mtu wetu. Mtu wa hivi sio mtu wetu. Kwa hiyo kanisa linapoacha kuomba, inaanza taratibu kuingiza hali ya udini. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Mungu anabidi sasa aanze kuongea naye, kwa sababu hata kwenda kuwahubiria watu ambao walikuwa wanaonekana kwa namna fulani ilikuwa ni changamoto. Akirudi anawekwa kikao. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka siku moja niko Dodoma, tunafanya prayer ile kutembea, prayer walking. Prayer walking, kana tembea, Mungu akanisukuma niingie kwenye klabu fulani usiku wa manane. Yaani huwezi amini, pamoja na wokovu huu ilinisumbua sana kuingia kwenye klabu. Na ninaingia kwa ajenda ya nini? Ya maombi. Lakini ilikuwa ni issue. Na nimesikia kabisa, ingia pale patamkie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu taratibu, kama wewe sio mtu wa maombi, utashindwa kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu. Yesu aliketi katikati. Sasa sisemi twende kwa makahaba kama sio wito wako. Kuna wengine walijaribu na wakaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana wito wake. Kuna mtu mmoja aliniuliza akasema, mahali tulikuwa tunakula Dodoma, hapo tunapokula kwa hapa watu kuna dada wanajiuza, wanachukua vyumba wanavilipia, lakini ukija wanafanya mambo yao hapo. Akaniambia hawa wote hapa wewe si mchungaji nenda kahubiri. Nikamwambia kabisa mimi ni mchungaji na naweza kuwahubiria, lakini sijapewa bado iko kibali na neema ya kwenda kuwahubiria. Nikicheza watanigeuza. Hauna nguvu za Mungu? Nina nguvu za Mungu, lakini sijaenda sehemu ambayo nimeambiwa. Kwa hiyo ninakosa backup ya Mungu kwenye hilo jambo. Kwa sababu Wakristo tuelewe hichi kitu. Haufanyi kitu kwa sababu tu ni cha Mungu. Unafanya kitu kwa sababu Mungu amekuagiza kwenda kukifanya. Lazima Mungu aende na wewe. Ndio kuna mtumishi mmoja, sitaki kumtaja jina, lakini anajulikana na ushuhuda wake unajulikana miaka na miaka. Alikuwa anapiga mziki vizuri, ni muimbaji na ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Na siku moja akasema mimi naenda kuwahubiria makahaba. Akainuka akaenda chumba cha kwanza safi, chumba cha pili safi, chumba cha tatu akalala na huyo binti. Na bahati mbaya kulikuwa kuna kamera zina rekodi. Ndio iliharibu huduma. Alirudi kwa Kristo akatengeneza, lakini mpaka leo huduma yake haijarudi katika kile kiwango alichokuwa. Alikuwa ni moja ya watu walioleta uamsho Marekani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima hata kama tunaenda kufanya uinjilisti huo umesikia sauti. Kwa unaona udini ukaingia, issue ya waliotahiriwa na wasiotahiriwa.
Na namshukuru Mungu MTBC sisi tumetumwa kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Tumetumwa kwa watu wote. Tumetumwa kwa wavuta bangi, wale ambao wanaonekana hawawezekani ndio tumetumwa kwao. Walevi, watu ambao familia yao imeshasema kwamba sasa hivi hawa hatutaki hata kuona kwenye hawa tumeshachoka, yani wewe ukafe tu huko. Hao ndio ajenda yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini tumerelax hapa? Unapita mtaani unakuta teja, unapita barabarani unakuta mlevi, unapita barabarani unakuta mtu amechoka, maisha yake ni mabaya, binti kabisa mzuri, mrembo, yaani ukimwangalia unasema huyu ni mtu anafaa kuwa mke wa mtu, huyu mtu anafaa kuwa mtu fulani kesho. Lakini unaweza ukampita unasema yani ya dunia siku hizi imechafuka sana, kwa sababu wewe hauombi. Ni mpaka tuombe ndipo tutaunganishwa nia zetu na nia ya Kristo. Tutafika mahali tunaona kama Kristo anavyoona. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawaambieni, ukigeuka nyuma ukaangalia hivyo viti ambavyo havijakaliwa, Bwana Yesu asifiwe, utaona tu ni kawaida, tumekuja ibadani, mimi si nimekuja, pastor ameniona, bishop ameniona. Lakini tukianza kuomba utashikwa na hasira. Kwa nini kuna kiti mbele yako hakina mtu? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunasema kanisa linapaswa kufanya nini? Kuomba. Na nguvu ya kanisa ni nguvu ya watu wanaoomba. Yaani tukiangalia idadi ya watu wanaoomba kwenye kanisa ndio haswa hiyo ndio mihimili iliyoshikilia hilo kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako yanakuelea. Haleluya. Haleluya. Sasa ukiangalia walichokuwa naagizwa na Mungu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8, anasemaje? Anasema mtapokea Roho, alafu mtakuwa mashahidi wangu. Mtaanzia wapi? Yerusalem. Kwa hapo pa kuanzia sio shida. Ni kweli mtaanzia Kiboroloni kwa Alfonsi, lakini hatuishi Kiboroloni kwa nani? Kwa Alfonsi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa twende Mabogini, twende sijui wapi, twende huko Mbwaruki, kote huko tusambaze habari za Kristo. Oh pastor, kule nyumbani kwangu hakuna wainjilisti, tunatamani wainjilisti waje. Wewe ndio mwinjilisti wa kwanza. Yaani kimsingi ilitakiwa wiki inapoisha, tunapokuja Jumapili tunakuja na ripoti ya kanisa kadogo ambacho tunakachunga nyumbani. Kwamba baba, ni kuna binti nimekuwa nikimwombea wiki hii. Mapepo yake sijaelewa ni aina gani. Kuna sehemu nimeona imetoka, lakini naomba umalizie hichi kilichobaki. Sasa na sisi Jumapili ndo tunakuwa na kazi. Au katikati ya wiki tunakuwa na kazi, kwa sababu kuna kitu umeshakitibua huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie ndugu zetu hawa wa kidini kabisa, wa kidhehebu, ambao kila asubuhi wanakutana saa 12. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una excuse gani? Kwa sababu nao wako busy kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini sisi hatuna vitu kama hivyo ambavyo vitatambulisha Kristo kwenye hiyo jamii yetu? Kwa sababu hatuombi. Kwa sababu hatuombi. Nakumbuka kuna mahali fulani nilikaa Dodoma, wakati naondoka, wakati tunakaribia kuondoka kuhama sasa, mtu mmoja akanifuata akaniambia, Pastor, tangia mimi sasa hivyo vitu sivioni kwa sababu kanisa nikiangalia naona washirika sio wengi vile kama ambavyo nilitamani. Lakini akaja akaniambia, Pastor, tangia umeanza kanisa kwenye mtaa huu tunalala. Uwizi umeisha. Nikajiuliza hadi uwizi. Tulikuwa hapa tu, ukilala umevunjiwa, umeibiwa, ukilala ni kelele, machupa tunapigwa na chupa huku nyumbani, unasikia vitu vya ajabu ajabu kwenye paa. Lakini tangia mmehamishia kanisa hapa, na sasa hapo tumeanza zile evening prayers zinaitwa kwa sasa revival hour, na asubuhi tuna morning glory ambayo tunaita revival hour pia. Kwa hiyo tukawa tuna hilo lisali moja la asubuhi, lisali moja la jioni. Kuanzia saa 1 mpaka saa 2. Wanasema tunayafuatilia maombi, tunawasikiliza tukiwa nyumbani. Yanasaidia sana. Lakini wakati sisi tunafanya tunajiona tuko wawili hapa ndani ya kanisa, tuko watatu ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe kuna mabadiliko yanatokea katika mazingira yetu. Haleluya. Kwa unaponisikiliza hapa, tutakapoanza kuamua kuomba, utaanza kuona msukumo wa kwenda. Haleluya. Kanisa lisiloenda ni kanisa lililokufa. Nashukuru Mungu, moja ya sehemu ambayo tunaenda ni kupitia kufungua matawi.
Lakini bado kama kanisa la mahali tunahitaji kwenda kwa sisi kuwafikia watu nje. Bwana Yesu asifiwe. Nimekaa na watu ambao ni walevi, nimekaa na watu ambao ni wazinzi, na nimesikiliza stori zao. Saa nyingine nakaa na hata hawajui, na ninafurahia hivyo kwamba mtu nikikaa mahali mtu ajue hata mimi ni mchungaji. Wanaanza kusema, yani rafiki yangu wiki hii haujapata mtu, yani mimi nitakutafutia na nitakulipia guest. Mwingine anamwambia hauna leo, hauna hela, mpe tatu huyo. Wanasukumizana katika uovu kusaidiana. Si zaidi sisi ambao tumeokoka kumsaidia mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama tutaomba tutaona kwamba tuna kitu tunapaswa kukifanya. Ukisoma sura ya 4 ya Matendo ya Mitume, na wapitisha tu, utaona kanisa linapitia kipindi cha kuminywa na mfalme aliyokuwepo ili wasieneze Injili. Bwana Yesu asifiwe. Wanachokifanya kanisa ni nini? Hawalalamiki, hawasemi sijui nini, wanaingia kwenye maombi, wanaambia Mungu tupe ujasiri dhidi ya haya yanayoendelea. Yaani wanapitia changamoto, wanataka kuhubiri Injili, lakini wanapotaka kutoka wanakosa ujasiri wa kufanya hivyo. Ndio maana mtu anayeniambia siwezi kuhubiri Injili, namwambia omba. Kwa sababu ujasiri wa kuhubiri Injili unatokana na nini? Na maombi. Na wala Injili utakwenda kuhubiri, watu wanasema sasa nitamwambiaje? Wala unahitaji kumwambia vitu vingi. Unamwambia mimi hapo naye niona Dennis, nilikuwa 1 2 3, lakini sasa hivi nimekuwa 1 2 3. Aliyebadilisha maisha yangu ni Kristo. Imeisha. Kama una maombi hiyo imetosha kabisa. Unajikuta wakati unaanza kuongea sentensi ya kwanza mtu anaanza kulia. Kwa sababu haichukui. Ndio maana Biblia inasema, Paulo anasema sio kwa maneno ya ushawishi. Hatuendi kumshawishi mtu kama watu wa CCM na Chadema haamie huku haje huku. Na hapa ndo tunapokosea. Sasa kwa sababu hatuna maombi tunakuwa na kelele nyingi, nao wanaanza kutuambia ehe, kama ni kweli Yesu alifanya hivi, mbona alibadilisha maji kuwa hichi? Kwa sababu malumbano yanatokana kwa sababu wa uombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tusipoanza kuomba hiyo ambayo tunasema kwa bidii, haya matokeo hayatakuwepo. Haleluya. Haleluya. Kwa tutaangalia hapo mbele, ukiangalia mstari wa 19, hiyo sura ya 11. Mstari wa 19, sura ya 11 mstari wa 19. Basi wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki iliyotukia kwa habari ya Stefano wakasafiri hata Foinike na Kipro na Antiokia, wasilihubiri lile neno ila kwa Wayahudi pekee yao. Umeona, wamesogea, lakini kilichowasogeza ni dhiki, ni hali ya kusukumwa, mateso walioyapata baada ya kuona kifo cha Stefano. Kwa hiyo hawaendi kwa sababu wana utayari wa Injili, wanaenda kwa sababu ya matatizo yaliyo nyuma yao. Kwa hiyo matatizo yanaanza kuwa sehemu ya kuwasukuma waombe. Ndio maana kanisa lisiloomba ghafla anaanza kuinuka nini? Matatizo. Mpaka kanisa lianze kufanya nini? Kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wanapo na wakienda tena bado hawaendi kuipeleka Injili kama wanavyopaswa kuipeleka. Wanapeleka kwa nini? Kwa Wayahudi tu peke yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Endelea sema mkono wa Bwana ukawa pamoja nao. Kwa nini? Kwa sababu wanahubiri Injili. Watu wengi wakaamini, wakamuelekea Bwana. Habari hizo za watu hao zikafika masikioni mwa kanisa lililokuwapo katika Yerusalemu. Wakamtuma Barnaba aende hata Antiokia. Naye alipokwisha kufika na kuiona neema ya Mungu akafurahi, akawasihi wote waambatane na Bwana kwa kusudi la moyo. Maana alikuwa mtu mwema, amejaa Roho Mtakatifu na imani. Watu wengi wakaongezeka upande wa Bwana. Unaona, anapokuja kuongea nao anawaambia waambatanishe mioyo yao na kusudi la Mungu. Maana yake walikuwa wanahubiri, lakini alikuwa wahubiri kwa kusudi lile la kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanahubiri kwa sababu wamesukumwa na matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa sababu sasa huyu amejaa na Roho, akawasaidia na watu wakaendelea kuongezeka. Na ukiendelea hapo chini anasema Kipindi hicho ndipo watu wakawaona hili kanisa wakasema hawa ni Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mstari wa 27 anasema siku zizo hizo manabii waliteremka kutoka Yerusalemu hata Antiokia. Na tulipokusanyika akasema mmoja wao jina lake Agabo, akaonyesha kwa uweza wa Roho Mtakatifu kwamba njaa kubwa itakuja karibu katika dunia nzima, nayo itatukia katika siku za Klaudio. Na wale wanafunzi kila mtu kwa kadri ya alivyofanikiwa wakaazimu kupeleka msaada kwa ndugu zao walioko Uyahudi. Umeona kile kile udini. Kwa bado kuna matokeo, lakini bado kuna nini? Udini. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna manabii wanatokea, yani hiki ndio kitu ambacho hawajui. Shetani kuruhusu vipawa vifanye kazi, hana shida, lakini vipawa visiende kwenye kusudi. Kwa hiyo vipo tu vinawatabiria hapa ndani, lakini lengo la nabii ni nini? Lengo la nabii ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Lengo la nabii kwa mtu asiyeamini ni ishara ya uwezo wa Mungu, kwamba Mungu anaweza kuyajua mambo yangu na akaniambia na suluhisho lake. Kwa mtu asiyeamini akiona nabii amekutana na nani? Na Mungu, kwa sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, nabii analiimarisha kanisa ili liweze kuenda kufanya nini? Kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi wapo hawaimarishi kanisa. Hivi sio kuimarisha, ni kuencourage, kutia moyo. Wamebadilisha kile kipawa kimekuwa cha kutia moyo. Kwa kipo, shetani hana shida. Wanainuka manabii, watafanya kila aina ya sarakasi, lakini hawaliimarishi kanisa. Hawaweki ile kiu ya watu kupenda utakatifu tena. Ndio nimesikia nabii mmoja, sitamsema, najua wengi mnamuona, anasema mimi hapa kwa habari ya dhambi, nyie endeleeni kufanya dhambi, mimi nileteni sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni dhambi fanyeni. Kama umetoka huko nisije nikakunyima nikahubiri mambo ya dhambi, kumbe unakaa na mtu anakupa hela na unakuja kuleta sadaka. Wewe leta sadaka tu hapa. Huyo ni nabii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utaona kwamba vipawa vipo, lakini vimefanya nini? Vimegeuzwa kwa sababu we don't pray. Hatuombi. Kwa hiyo shetani ameviruhusu vipawa viwepo, lakini visiwe na effect, visiwe na madhara. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unaona baada ya Mungu kuliona hili sasa ndo anakuja kumgusa, anaruhusu Petro achukuliwe na Petro aweze kuwekwa gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie Isaya, kusudi la kanisa, kusudi la kanisa, kusudi la kanisa. Isaya, nataka nikuonyeshe kusudi jingine la kanisa. Kwa nini tupo hapa? Mstari wa 7 anasema, Isaya 52 mstari wa 7, jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu yake aletaye habari njema, yeye aitangazaye amani, aletaye habari njema ya mambo mema, yeye autangazaye nini? Wokovu. Auambiaye Sayuni, Mungu wako anamiliki. Kwa nini naongelea miguu ya mtu ambaye yuko mlimani? Maana Biblia inasema mlima Sayuni ndio nyumba ya Bwana. Kwa maana yake miguu itakayopeleka habari itatoka kwenye nyumba ya nani? Ya Bwana. Na hiyo ndio miguu iliyo mema. Maana yake kanisa lengo letu ni kukusanyika pale mlimani. Ndio maana Biblia inasema mwisho, zama za mwisho kwenye kitabu cha Mika anasema hivi, watu wataambiana makundi makundi, twendeni katika nyumba ya Bwana, maana huko inatoka sheria. Kwa watu watatamani kuja kwenye nyumba ya Bwana, lakini wanajuaje kwenye nyumba ya Bwana kuna sheria? Kwa sababu kuna watu waliokutoka kwenye nyumba za Bwana wamepeleka sheria huko mtaani. Kwa hiyo watu wanatamani, kama nimeambiwa hichi na mshirika, ngoja nikajisikilizie mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini kanisa linakosa athari? Kwa sababu watu waliopo ndani ya kanisa wanashindwa kuonyesha athari ya kanisa nje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi hamjagundua kwamba familia nyingi jina la baba linapaishwa na watoto? Bwana Yesu asifiwe. Wazazi wanaweka installment kubwa kwa watoto ili mwisho wa siku watoto waweze kufanya nini? Kuliinua jina la baba. Na wazazi wanafurahi sana. Anasimama pale mtoto wake labda ndo rais wa nchi, au waziri, halafu na baba yake lazima baba siku apige suti awepo. Haijalishi ametokea kijijini, ametokea wapi, lakini jina litakalotambuliwa ni jina la nani? La baba. Na atakayepewa heshima ni nani? Ni baba. Tunakushukuru sana mzee kwa jinsi umemlea mtoto wako. Sikiliza, mtu yote ambaye mtoto wake anafanya vizuri, wakija kumsifu mtoto, sifa zote zinaanguka kwa nani? Kwa baba. Changamoto tulionao leo ni kwamba kwa sababu hatuombi, tumeanza kuwa na ubinafsi. Bora jina langu lisikike, la baba yangu likanyagwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usichokiheshimu hakipati thamani. Hakipati nini? Thamani. Hakipati thamani. Kuna kipindi naangalia kwenye TV stations au kwenye mitandao ya kijamii, kuna mtu unamkuta anaongea vitu vya ajabu mpaka unajiuliza huyu mtu ameendaje, lakini watu wake tu wameamua kumpenda, kumappreciate na wamemnunulia vipindi kwenye redio. Hana cha kusema redioni kabisa. Umeelewa? Lakini watu wake wamemvalue. Na yuko redioni, yuko kwenye TV. Mpaka unajiuliza hivi, kwa nini pastor fulani asingekuwa pale? Kwa sababu watu wake wamekuwa binafsi. Kwa sababu gani? Hawaombi. Bwana Yesu asifiwe. Unaona ubinafsi wa kanisa hapa, udini, Uyahudi tu, Uyahudi tu, Uyahudi tu, Uyahudi tu. Kwa hiyo miguu ya mtu anayepeleka injili haionekani. Kwa nini nikaitangaze MTBC? Nalipwa shilingi ngapi? Kwanza hata hawajanipa nauli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ubinafsi, hatujui tunachokijenga ni ufalme wa Mungu. Ndugu zangu, nisikilizeni vizuri. Mwisho wa siku mimi nitakufa, nitazikwa, sitaenda na chochote nilicho nacho. Na natamani tukiwa tunaongeza habari tujue hichi kitu kwamba mwisho wa siku utalala tu kwenye kaboksi fulani. Wakijitahidi sana wataweka humo hela, lakini siku hizi kuna watu wanakuja kuchimba usiku. Hata na hizo hela wanaiba. Hata na hizo saa wanachukua. Kuna mchungaji mmoja aliokoka akawa anasema wao walibadilisha uwizi, akawa na mkishazika anakuja akiona mazishi yalikuwa mazuri, umevalishwa dhahabu nini, usiku anarudi. Wanaiba mpaka na lile nani jeneza. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wanaenda kuliuza. Sijui kama mnanielewa. Mwisho wa siku hivi vitu vinapita, majina yatapita, nyadhifa zitapita. Natamani niwaonyeshe hicho kitu. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kusimama eneo kufanya kazi, fanya kwa sababu unaijenga kazi ya nani? Ya Bwana, ambaye anaamua majina yatakayokaa ni yeye, na mwisho wa siku jina litakalobaki ni la Kristo peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sisi tunapata tu nafasi ya kuhakikisha jina la Kristo linakuwa famous, linakuwa maarufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usipokuwa mtu wa kuomba, hii akili huwezi kuwa nayo. Umenielewa? Hii akili hauwezi kuwa nayo, utakuwa na akili ya ukibinafsi, ya nyadhifa, ya jina, ya heshima. Bwana Yesu asifiwe. Watu fulani siwezi kukaa nao. Kwa nini? Kwa sababu tu ya namna ambao upo ndani, kwa sababu maombi hayajaua. Kitu ambacho kinatumika kuua utu ule wa zamani, utu wa kale, ni maombi. Maombi ndio anaua mtu wa kale. Kwa kuna watu bado mtu wa kale ana nguvu kwa sababu watu wafanya nini? Hawaombi. Haleluya. Na maombi yanatu activate, yanatuamsha kwenda. Maombi yanatuamsha kwenda. Haleluya. Haleluya. Na hapa kuna kitu nataka nikueleze. Shetani haridhiki hata siku moja mpaka ameharibu watu wa Mungu. Ndio maana kwenye kanisa alikuwa hana time na watu wengine ila watu wa Mungu. Yaani shetani hamna siku utasema maombi yako yametosha. Kila asubuhi anatafuta namna ya kukuangusha. Kila asubuhi anatafuta namna ya kukuua kiroho na kimwili. Ndio maana tunapaswa kufanya nini? Kuomba. Yaani nikwambie vita ambavyo ni vigumu Ni vita vya kiroho, japo ni virahisi. Kwa sababu gani? Adui yako umuoni, lakini anakupiga kila saa. Kila saa anakupiga. Kila saa anatafuta njia ya kuingia kwenye moyo wako. Anatafuta tu wazo baya apate njia ya kuingia. Sijui kama wewe ni Mkristo kama mimi ambaye umeokoka utasema ukweli. Hamna saa umekaa ndani alafu linakuja wazo mpaka unasema Mungu ni rehemu. Unajiuliza, hivi mimi niliyeokoka linawezaje wazo kama hili kunijia? Shetani anatafuta tu ukubaliane na hilo wazo alafu afungue mlango. Anaweza kutazamisha fulani ni yani hafai. Alafu usipokuwa makini naona unakaa hapo. Lakini kweli hapo hapo anapata njia. Alafu unakutana naye kwa mfano mahali unajikwaa tu hivi unasema tena aliniangalia vibaya. Hapo hapo yani atakusindilia mpaka hakikishe anapata njia ya kuingia. Kuna ndege mmoja baba alikuwa anatufundisha akasema, huu ndege anatoboa miti lakini akija hatoboi siku moja, anagonga anaondoka. Anarudi kesho anagonga anaondoka. Ndio shetani anaofanya kwenye maisha yetu. Anaweka kauchungu kidogo anaondoka. Anaweka kahasira kidogo. Sasa leo ukija kwenye, ndio maana Biblia inasema hivi, ukiwa una shida yoyote omba, kwa sababu hiyo shida shetani ameweka kama lango la wewe kutokuomba. Unasema nitaombaje leo? Mke wangu anaelewa. Kuna kipindi tunafunga alafu unakuta mmekwaruzana, alafu anataka kuacha mfungo. Nikamwambia mimi siachi kufunga, nitatubu ndani ya mfungo kwamba nimekosea, lakini siachi kufunga kwa sababu ndio lengo la adui. Sasa mimi nimefungaje leo nina hasira hivi? Mungu nisamee leo nimeamka vibaya na kisirani, lakini Mungu nisaidie, lazima nimalize huu mfungo. Bwana Yesu asifiwe. Shetani yuko strategic. Inapofika kwenye swala la maombi yuko very strategic. Hamna siku utakuja kanisani unajisikia kuomba. Hakuna. Hakuna siku utakuja kanisani tunasema fungua kinywa chako, lakini jaribu. Tukisema fungua kinywa chako, anza kusema tu asante Yesu, uone kama utaomba siku hiyo. Tena siku hiyo ndio utaomba kuliko siku nyingine zote. Kwa nini? Shetani anajua kuna baraka yako siku hiyo. Unapita huko umekanyagwa na mtu, umepita huko mtu amekusema vibaya, umekuja umejaa, huwezi kuomba. Mimi naanzaga tu na asante Yesu. Hapo tu ndio njia inapoanza. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie Waefeso 6 ili unielewe, na muda pia umeenda, ili tupate pia nafasi ya kuomba. Waefeso 6, Efeso 6. Nitasoma kuanzia mstari wa 18 mpaka wa 20. Biblia inasema, kwa silaha zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufungua kinywa changu, ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili, ambao kwa ajili yake mimi ni mjumbe katika mnyororo, hata nipate ujasiri katika huyo kunena jinsi ipasavyo kunena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa andiko hili mimi nalipenda nikiwa nalisoma kwenye tafsiri ya Message Translation, alafu nitaitafsiri tu kwa Kiswahili, univumilie kidogo. Ni kwamba tu lengo tupate umantiki wa kilichosemwa. Anasema, in the same way prayer is essential in this ongoing warfare. Anasema maombi ni ya umuhimu katika vita vinavyoendelea. Maana yake maisha ya mtu yoyote ambaye anamjua Mungu ni ya vita. Kwa hiyo silaha pekee ambayo tunayo dhidi ya vita vinavyoendelea ni maombi, ambayo shetani, mazingira na kazi vinakuonyesha kwamba sio cha umuhimu sana. Lakini silaha pekee tuliopewa dhidi ya adui katika hivi vita vinavyoendelea ni nini? Maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema pray hard and long. Nikuulize swali leo, wangapi wanaomba hard na wangapi wanaomba long? Wangapi wanaomba kwa nguvu na wangapi wanaomba kwa muda mrefu? Tunaomba, si ndio? Wangapi wanaomba kwa nguvu? Nashangaa Jumapili unawaambia watu tuombe, umetoka kuhubiri ujumbe mzito, umetoka kuhubiri kitu ambacho wewe mwenyewe Mungu unapozungumza nawe machozi yanakutoka. Unawaambia watu waombe, watu wanafanya hivi. Pray hard. Kuna maombi Kuna maombi tulikuwa tunafanya Dodoma, unapiga makofi ukiwa unatembea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapiga makofi huku unaomba, kwa sababu kuna time inahitaji hard prayers. Wewe nenda kakutane na pepo, alafu liambie pepo ondoka, eh? Hamna kitu kama anaelewa kwamba kwa jina la Yesu toka, hata kama una sauti unainua paka pale ambapo ni kiwango cha mwisho, kwa sababu anaelewa this is an order. Nadhani ilipaswa iandikwe mengine hayaondoki bali kwa kuomba kwa nguvu. Ilipaswa kuwa na andiko hilo, sio kwa kufunga tu, kwa kuomba kwa nguvu. Hatutubu dhambi, lakini mtu unajua at least maombi ambayo mimi naelewa mtu atanongoneza ni ya dhambi, ambao Mungu ni rehemu Baba. Kuna dada nilimuona pale nje. Sasa hizo kwa ajili ya heshima na kila kitu unajikuta unakaa kwenye kona unanong'ona, lakini vunja ngome unanong'ona kweli. Mtu mmoja alisema kuna vitu havijakukuta ndio maana uamini kama kuna vita vya kiroho. Yaani ngoja niwaambie kitu, kuna vitu havijakukuta ndio maana ukiambiwa uombe huwezi omba. Watu ambao wamekutana na vitu wanaomba. Yaani ukifungua tu ukafungulia tu hivi bomba, yaani asubiri, hasikilizi pointi ya pili, yeye tayari yuko huko ndani. Hahitaji himizo. Unasema Bwana Yesu, akianza tu Bwana Yesu nakushukuru, raka huyo kashasafiri huyo huyo, yani hayupo, kwa sababu anajua huu ni muda wangu. Haleluya. Siku moja niko chumbani nimelala, naanza kuona mwili wangu unaacha nani, roho inaacha mwili. Nimelala hivi, yani nasikia boda boda, nasikia kila kitu. Naona mbona siwezi kuinua mkono, mbona naona kama natoka kwenye mwili wangu. We. He. Niliwasha taa, niliomba mpaka saa 9. Sijui kama unanielewa. Nilikuwa naondoka. Kwa kabla hujakutana na hivi vitu tukwambia omba, utachukulia kawaida, utanongoneza. Lakini ukielewa kwamba kuna vita nyuma yako, utaomba kwa bidii. Haleluya. Kuna binti mmoja nilikuwa namhudumia wiki hii, akaniambia kuna battles anapigana nazo leo kwa sababu wazazi wake walikuwa wavivu. Na ni kweli. Kuna vitu anashindana navyo leo kwenye maisha yake. Anasema hivi vitu vimewatesa baba yangu, vimemtesa mama yangu, wote wakitaka kusoma hawasomi, wakitaka kwenda mbali hawaendi, wote wamefika mahali wameishia tu hivyo. Na mimi naona sasa kwenye maisha yangu ndo nimeweza hata kuingia chuo, lakini naona tena na hiyo kitu kama inanifuata. Anasema nina hasira kwa sababu nataka nipambane ili watoto wangu wasipite mimi ninapopita. Kwa hiyo hatuombi tu kwa sababu wewe uwe salama, unaomba kwa sababu kuna watu unawarahisishia nyuma, wakija wapite kwa urahisi. Wewe unajua ulivyokuwa kijana ulipita kwenye nini? Umelala na huyu, umelala na yule, umefanya hivi, umeishi maisha ya ovyo. Unataka watoto wako wapite hapo tena? Kwa hiyo ndio kitu kinasababisha uombe kwa hasira, kwa sababu unajua natengeneza njia kwa ajili ya hao wanaonifuata. Sasa kanisa sasa hivi hatuombi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio binafsi tunasema kwamba unajiangalia mimi na mimi. Mimi siumwi, niko poa, nina hela, maisha yaendelee. Lakini hujui kwamba struggle ulizopita huku, watoto wako watapita hapo tena. Kwa hiyo unaomba sio kwa ajili yako tu, unaomba kwa ajili ya kukiinua kizazi kingine kitakachopita kwa wepesi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema akiendelea mbele anasema pray for your brothers and sisters. Sasa hiki ndio kipengele ambacho hatuna cha kuombea kaka na dada katika Kristo, kuombea ndoa ya fulani. Tunakuja na mahitaji yetu sawa, lakini hatuna sehemu ya maombi ambao tunaombeana. Alafu mwisho wa siku mtu anateleza, anaanguka, unanyoosha kidole. Lini ulimwombea? Na mwingine anakuambia kabisa kwa mwenendo wa fulani ule ninamuona ana miezi mitatu yule. You prophesy. Na kweli baada ya miezi mitatu tunakiona hicho ambacho ulikuwa unakisema. Unasema si unaona Mungu anasema na mimi sana. Mungu alikuwa anakuonyesha ili umuombee. Sasa huo upendo ndani ya kanisa haupo kwa sababu baba alishatufundisha na mama. Mtu yote unayemuombea unampenda. Kwa nini huo upendo hatuuoni? Kwa sababu kanisa alifanya nini? Haliombi. Bwana Yesu asifiwe. Anasemaje? Keep your eyes open. Sio tunaombeana tu, fungua macho yako. Anasema kwa nini? Keep each other spirit up so no one falls behind or drops out. Yani ukiwa unaomba muangalie jirani yako, mtazame mwenendo wake ili umuinue, mmoja wetu asibaki nyuma au mwingine asianguke kwenye wokovu.
Kwa maana yake watu wanaoanguka kwenye wokovu, waliosababisha watu waanguke kwenye wokovu ni sisi, kwa sababu hatuombi. Kilichopatikana kwa maombi kinatunzwa na tunaomba watu waokoke, tunapaswa kuwaombea waendelee kukaa kwenye nini? Wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nadhani tutaendelea na hayo mengine siku nyingine. Nitafundisha kuhusu posture of prayer, mkao wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mkao wa maombi wa kwanza ni toba. Mtu yote ambaye ameokoka, ambaye ni muombaji, anatubu. Anatubu. Ukisoma Ayubu anasemaje? Ayubu anasema kama Mungu anaweza akaona makosa kwa malaika, je, si zaidi kwa wanadamu? Kama Mungu anahukumu malaika, yani malaika wanakosea. Malaika, unajua mimi sikuwa najua mpaka nimesoma kitabu cha Ayubu kwamba kumbe malaika Mungu kuna makosa anawahesabia. Alafu anasema je, si zaidi wewe na mimi ambao tuko katika damu na nini na nyama. Alafu unakuja hapa tunaambiwa jamani tutubu. Mtu anasema neema inatosha. Neema inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naijua neema na mimi naipenda neema ya Kristo. Lakini neema ya Kristo inatufundisha kuacha mabaya. Yaani mimi nimejifunza hichi kitu na ile andiko linanitesa baba kwa muda mrefu. Nililisoma kwenye Biblia, sijui kwa translation gani, na nimelipoteza. Inakuwa inasema hivi tafsiri yake. Kadi ninavyomjua Mungu ndivyo kadi ninavyojiona nilivyo mchafu. Hilo andiko nalitafuta, yani hilo ni andiko ambalo nalitafuta kwa muda mrefu silipati, sijui kwa nini. Lakini siku hiyo nasoma Mungu alinifungua nikashangaa kwamba kumbe unapoendelea kumjua Mungu unaendelea kuona ulivyo mchafu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe ni msafi mpaka uende ukakutana na mtu msafi. Kila mtu hapa ni msafi mpaka uingie kwenye nyumba ya mtu msafi. Alafu huyo mtu msafi anakuambia, yaani samahani leo hatujapanga panga vitu, hatujadeki. Unasema Mungu wangu, hapa ndo hawajapanga panga vitu na kudeki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kadri unavyoendelea kumsogelea Mungu ndivyo, kwa sababu God is pure, anakufanya ujione vile ambavyo wewe bado ni mchafu. Ni kweli hauzini, ni kweli hauibi, ni kweli hausengenyi, lakini unakuja kugundua kuna kitu ndani yako bado Mungu anataka kukishughulikia. Sasa mpaka kanisa tuombe, na mtu anayeomba hivi, anayemfuatilia Kristo na kuomba hivi, ndio mtu ambaye akimuona mtu mwingine anaweza akiwa anazingua anacheka, anasema najua Mungu atakutoa, nilikuwa kama wewe. Hakuhukumu kwa sababu anajua kwamba hata yeye bado yuko kwenye nini? Matengenezo. Anaweza akawa sio matengenezo ya wewe unachokitesekea, lakini hata na yeye bado kuna vitu Mungu anaminya ili aondoe vitu vichafu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ombi letu leo ni lile la Zaburi, niumbie moyo mpya, niwekee moyo safi, nipe moyo kama wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kwa dakika chache ukainuka hapo, mwambie Bwana niumbie moyo mpya. Tunaanza kwenye posture ya kwanza ya kanisa linaloomba. Na ukiangalia kwenye hii Matendo ya Mitume, kanisa lililokuwa linaomba lilikuwa sio kwamba lina imani. Lilikuwa halina imani kabisa, ila liliomba maombi ya dhati. Kwa hiyo ndio maana unaona alipotokea amekuja, hawakuamini kama ni yeye, walisema ni mzimu. Kwa hiyo imani haikuwepo, lakini walikuwa na maombi kutoka moyoni, heartfelt prayers. Ombi la kutoka moyoni lina nguvu kuliko maombi 100 ya kichwani. Kwa hiyo ombi sitaki uliombe kwa sababu unajua maandiko mengi au nini. Hili nataka liwe ombi kutokea moyoni mwako kwamba Mungu niumbie moyo mpya. Hichi ambacho pastor ameongea leo natamani kianze kuzaliwa ndani ya moyo wangu. Hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Sitaweka maneno ndani yako, lakini kama unajisikia kuja mbele, ndo kanisa linaloomba hivyo, unakuja tu mbele, unapiga magoti hapo, unazungumza na Mungu, kuwa huru katika nyumba ya Bwana. Lakini nataka nione kanisa litakaloomba siku ya leo. Amina.